Huyu baba yetu na shehe wetu wa mkoa, inawezekana nyinyi mnamuona ni wa kawaida, lakini kwangu mimi Makonda ni mtu mwenye baraka, na kwa imani yangu viongozi kama hawa wakikunenea mema, mambo yako yanafanya nini? Alikuja siku moja pale ofisini. Alipokuja pale, tulipomaliza kuondoka, katibu alikuwepo. Nikamwambia baba, nikusindikize. Tukawa tunatoka nje. Sasa kila tukitoka nje, namuuliza baba, umepaki wapi gari? Ananiambia bwana, iko pale nje. Nikamwambia mzee, wewe ukija hapa ni kwako. Hutakiwi kupaki kwingine, unapaki pale mwanao anapofanya nini? Tukaenda mpaka tukatoka kwenye geti la nje. Na itafuta gari sikufanya nini? Mwishowe nikamwona baba anahangaika kupiga simu. Leta huku gari, leta.
Mwana Hasbilioni, kolabo ya Nandy na Harmonize ni kolabo ambazo zimeanza kusumbua kwenye mitandao ya kijamii na ikawapelekea mashabiki wa Nandy na mashabiki wa Harmonize kuzifukua baadhi ya video zilizopita za wimbo ambao Nandy na Harmonize pia waliwahi kushirikiana, baadaye wakaanza kuzilinganisha.
Alipoleta ile gari, nilivyoiona moyo wangu uliniingia. Nikasema moyoni mwangu, kiongozi wangu wa mkoa ninayempenda na kumheshimu mwenye hadhi kama ya shehe wa mkoa, hii gari itakuwa ndio ya mwanzo na ya mwisho kuitumia.
Oi ni yo kutokea kwenye mitandao ya kijamii.
Nikasema kwa kuwa mimi sina pesa, lakini ninaye Mungu anayeweza kuniwezesha, nikaitumia hii nafasi nilionayo, nikapiga simu mahala.
Wadau wanasema ya kwamba Nandy na Harmonize ndo kombo bora kuwahi kutokea, yaani ni miongoni mwa watu ambao wakikaa pamoja ni lazima ngoma nzuri itengenezwe na itengenezeke.
Unajua nilipiga simu wapi?
Ni lazima watoe wimbo ulio bora, wimbo utengenezeke na usikilizike vile vile.
Nikampigia simu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikamwambia amekuja shehe wangu wa mkoa, moyo wangu umehuzunikaga.
Mimi baada ya kuweza kuipata hiyo nikasema ngoja kwanza niisogeze kwa mwana Has_Billion niweze pia kumuuliza kwa upande wake, je, vipi wale ambao wamebahatika kusikiliza wimbo wa kwanza ambao ulikuwa ni kolabo kati ya Nandy pamoja na Harmonize na wakafanikiwa pia kuweza kuisikia hii ngoma ya pili ambayo pia ni kolabo kati ya Harmonize pamoja na Nandy, wana lipi la kuzungumza kwa upande wao?
Kija vikao vya viongozi wa dini wakija hapa wanapanga magari yao makubwa makubwa. Shehe wangu wa mkoa anakuwa mnyonge. Bali mama awe mnyonge mkoani kwako. Mheshimiwa Rais Daktari Samia akasema, hivi viongozi wa dini wewe mtoto unawapenda eh? Nikamwambia mama, nawapenda kama ambavyo wewe unavyowapenda.
Na mimi kazi yangu kwa sababu nilikuwa nahakikisha mwana Has_Billion anazipokea stori zote ambazo zinakuwa zimenifikia.
Akasema kwa kweli hata amani tulionayo, viongozi wetu wa dini wana mchango mkubwa sana wa kuhakikisha nchi yetu ina nini?
Baada ya kufanikiwa kuweza kuipokea hii, ninalazimika pia kuipeleka kwa ajili ya mwana Has_Billion.
Akaniambia fanya kama moyo wako utakavyo, nami nakubariki.
Niambia kwa njia ya comment bwana Has_Billion, lakini vipi, unasemaje kuhusiana na video hizi?
Sijakaa sawa. Siku ya pili akapatikana kijana akaniletea pesa. Kwa leo nimekuja hapa msikitini, msikiti wetu mkuu Bondeni, kumkabidhi baba yangu na shehe wangu wa mkoa gari lake atakalokuwa analitumia kama mali yake ya usafiri wa kufanya shughuli zake. Kwa hiyo namshukuru sana Daktari Samia, angalau na mimi amenipa pumziko la moyo ya kwamba nilichomuomba yuko mtu anayemwamini na ni ndugu yangu nayempenda, akamtuma akasema, hebu fanya kazi na Makonda, nataka kuona shehe wa mkoa wa Arusha amepata gari ambayo Makonda anaitamani.
Ee Mola wetu wa haki, sisi waja wako tumesimama hapa kwa furaha na kwa upendo kwa ndugu yetu Makonda, muondolee vikwazo vya kikazi anavyokutana navyo. Ee Mola wetu wa haki, tumesimama hapa kwa upendo na furaha, muondolee vikwazo vyote vya kikazi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote aliowateua awape nguvu kuweza kuitetea nchi yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuna kitu chochote umemisi mpaka saizi?
Wali maharage yangu nyumbani. Eh.
Udogo amemisi wali maharage. Sasa tutamtafutia wali maharage baadaye mtaani. Katikati kabisa ya jiji la Marrakesh ndani ya taifa hili la Morocco, na nipo na vijana wangu ambao wamekuja kuiwakilisha ardhi ya Tanzania katika mashindano makubwa ya kimataifa ya mbio za pikipiki barani Afrika. Tunapita huku na kule katika viunga vya jiji hili la Marrakesh. Lengo ni moja tu, ni kuzoea hali ya hewa, utamaduni wa hapa na pengine kupita huku na kule kuona mambo yanakwendaje, na hii yote ni kujiweka sawa kabla ya mtanange wenyewe.
Huku tulichopishana ni masaa tu.
Hali ya hewa huku ni joto, lakini sio ile joto sana, hapana. Na kuna baridi kama Arusha kawaida. Yaani hajatofautiana sana, yani vitu vichache sana, ni muda nahisi na ni masaa mawili.
Stori ulizokuwa unapata kule na stori ambazo unazipata hapa na hali halisi unavilinganishaje?
Kumbe unaambiwa usijaji kitabu kwa nje. Endapo fungua ndani alafu ndipo ukione. Kwa hiyo yani mimi nimekuja huku nimeona, nimeshuhudia, sio kama tulivyokuwa tunaambiwa labda kuna sijui joto, sijui baridi, si sasa tumekuja kuona hata yale makoti hayana kazi tena. Kuna joto lakini kuna muda wa baridi kweli na kuna muda wa joto na havijatofautiana sana, yani kama tu Tanzania ilivyo.
Mbona unaonekana kupiga maji kwa wingi sana?
Maji napiga kwa wingi kwa sababu mimi huwa nafanya mazoezi sana, kwa hiyo mwili wangu unahitaji maji sana.
Haya, hebu tueleze pengine hali yako ikoje na utayari wako ukoje kushiriki mashindano haya?
Nimeona bike itakuwa safi. Ni asante kwa Makonda ku organize pikipiki hiyo na kuleta hapa Morocco, Marrakesh.
Ni bike ya namna gani? Umeshacheki performance yake, specifications kwaje?
Ni 2024 KTM 125. Ni safi sana. Best.
Shukrani kwanza imwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pikipiki za kisasa, kwa sababu kwenye mashindano kuna vitu vingi. Unaweza ukadondoka. Sasa kama pikipiki ni ya kiki, mpaka ushuke uanze kupiga kiki na nini na nini, inasumbua. Kwa kuwa hizi tulizopewa na Rais ni za starter, unadondoka, unanyanyuka, unapiga starter, unaendelea na game.
Kujiandaa chakula sasa mazuri za pasta nini, carbohydrates, ile wawe na nguvu ya kutosha, pamoja na hydration, maji na vitu na chumvi chumvi, karanga, ili wasiishiwe nguvu kwenye damu yao kesho, kesho kutwa na Sunday kucheza vizuri na kuwa na nguvu. So ni kazi yetu tupate chakula maalum nzuri ambaye una energy ya kutosha, tukule vizuri.
Tulikuwa tuna changamoto sana ya maji, watu walikuwa hawana maji kabisa, lakini mradi umetusaidia.
Kwa sasa hivi huu mradi ni mzuri, manake maji yameenea kwenye kata nzima ya Akeri, vijiji vyote huu maji yamefika na wananchi wanapata maji kwa urahisi.
Yaani na sisi ndio ilikuwa ngumu sana kwa sababu si kwanza kupata maji, mifereji kama hii sisi huku Patandi hatuna, mpaka tuende mtoni, na huko mtoni ni mbali kwenye yani kuna athari za kila aina. Kule kuna saa ingine unaweza kuenda kule, yani ilikuwa ni ngumu. Na kule saa ingine ukuta kuna wanaojificha kule vibaka na nini. Kwa hiyo huu mradi umetusaidia sana kwa usalama wetu kama wamama wa Patandi na Akeri kwa ujumla.
Tunazo takribani bilioni 78, miradi mikubwa kama hii mingine 56 ambayo yote itakuwa na tija katika mkoa wetu, ili wa vijijini wakishirikiana na wale wa mjini tutaweza kulipunguza tatizo letu la maji kwa kiwango kikubwa sana.
Tuna imani na wewe. Tuna imani na wewe sasa.
Maji yanapatikana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.